Karibu tena katika channel yako pendwa ya Henry Kidawa. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, tafadhali subscribe, alafu kisha like, share video zetu ili tuendelee kuwa pamoja katika video zinazofuata. Katika video hii nitaenda kuonyesha jinsi ya kuweza kurudisha namba ya siri ambayo umeweza kuisahau katika namba yako ya simu. Ni rahisi tu, nitaenda kueleza hatua moja baada ya hatua nyingine. Kwanza tutaanza kurejesha namba hii kupitia mtandao wa Tigo. Kama umesahau namba yako ya Tigo Pesa, basi moja kwa moja nitaenda kuonesha hatua kwa hatua. Kwanza utaenda kwenye menu, alafu baada hapo nenda kabofya nyota 150 nyota 0 1 alama ya reli kisha press OK. Baada hapo basi utaenda kwenye hatua ambayo nasema jihudumie namba 6. Utaenda namba 6 moja kwa moja, utaenda baada hapo utaenda namba 4 kwenye namba ya siri. Utabofya namba 4 namba ya siri. Mara baada hapo anakuambia badili namba ya siri, weka upya namba ya siri. Mimi nitaenda kwenye kuweka upya namba ya siri kwa sababu tunachukulia kama umesahau. Basi tutaenda na press namba 2 alafu unabofya hapo. Baada ya hapo atakwambia huduma ya kurudisha PIN au PIN inakuruhusu kuweka upya namba yako ya siri ya Tigo Pesa uliosahau wakati wote, endelea. Uta press 1 alafu unabofya next. Baada ya hapo anasema mteja anakubali kwamba atawajibika kwa maelezo yaliyo kwenye ombi la kurudisha PIN. Utabofya 1. Kwa hiyo baada hapo utabofya okay. Baada hapo watakwambia Tigo Pesa haitawajibika kwa upotevu wote au uharibifu uliopatikana na mteja kwa kutotunza namba yake ya siri au neno siri. Unabofya okay, sawa, endelea. Baada hapo anakuambia kwa maelezo zaidi tembelea labda tovuti yetu ya hapo mkwaju terms and kwenye PIN renew kutumia huduma hii. Basi sema ndio nakubali. Alafu baada hapo hapa atakwambia weka namba yako ya NIDA. Basi utajaza namba yako ya NIDA. Mfano labda tunajaza kama hivi kwamba labda kama hivi. Alafu baada hapo utaweza kuona jinsi ambavyo namba yako ya NIDA inakusaidia wewe kuweza kukamilisha mambo yako. Kwa hiyo moja kwa moja okay, 50 hapo. Then utapiga send. Baada hapo anakuambia ingiza kata ya kuzaliwa kama inavyoonekana kwenye taarifa za NIDA. Moja kwa moja utaangalia kwenye NIDA yako kwamba kwa ulizaliwa wapi. Basi moja kwa moja wewe utaandika kata ambayo umezaliwa ni hivi. Kwa hiyo baada ya hapo watakwambia unaomba kuweka upya namba yako ya siri, ombi lako litafanywa kazi mara moja, endelea. Yes, utapiga okay. Na baada hapo basi utakuwa umefanikiwa kuweza kufanikiwa kubadilisha namba yako ya siri na itakuwa ni rahisi, unaweza kuendelea sasa kuitumia kama kawaida, ambapo utaweka namba yako ya siri mpya.